Taarifa ifuatayo inafungamana na yale ambayo tulikuwa tunajadili hapo awali kuhusiana na gharama ya maisha hapa nchini. Sasa kaunti ya Makueni ni mojawapo ya kaunti ambazo hutoa matunda kwa wingi, hususan maembe na machungwa. Wakazi wa eneo la hilo wakitegemea sana kilimo kukidhi maisha yao. Hata hivyo, ukulima wa matunda umeendelea kuwa changamoto kubwa kwa wakulima kutokana na ukosefu wa maji na kuendelea kuchelewa kukamilika kwa bwawa la Thwake ambalo lingewasaidia wakulima kupata maji ya kutumia shambani. Michael Mutinda anaeleza mengi.
Kaunti ya Makueni hutegemea pakubwa kilimo cha matunda kama vile maembe na machungwa. Hata hivyo, ukosefu wa mvua na maji ya kutosha umeathiri ukulima na pia maisha ya kila siku ya wakulima. Makali ya gharama ya maisha yakiwagonga wakazi, kwani tegemeo la shambani linadidimia.
Makueni tuko na wakulima ambao wanaweka bidii sana, lakini ile shida tuko nayo Makueni ni kitu inaitwa maji. Huku tunalima matunda, tunalima maembe, tunalima machungwa na via mahindi na vitu zingine. Tukiwa na maji tutakuwa na chakula.
Lakini challenge yetu sana ni maji. Kama vile unaona hizi maembe hapa zimeanza kutoa maua, lakini inakuja inaanguka, hiyo dawa inashindwa. Challenge kubwa sana ni maji hapa. Nafikiri hiyo kutoa hiyo mbegu ni kukosa maji sana.
Kipanda mahindi hatuoni vizuri sababu ya shida ya maji. Tungekuwa na maji ungepata hata time ya kiangazi tunapanda.
Ukosefu wa chakula katika eneo hili la Makueni sawia na maeneo mengi hapa Ukambani ni kwa sababu maeneo haya hayapati mvua kwa wakati ufahao. Sasa wenyeji hapa wakisema kuwa maji ndiyo tatizo ambalo linaweza kusuluhishwa na kuwapa chakula cha kutosha.
Kuna ile Thwake Dam ilianzwa na mpaka saa hii bado, kwa hivyo hatujui itatusaidia aje. Sisi kitu ile tunaomba serikali itusaidie tupate maji, sababu hata ukiangalia huku tumeanza kutengeneza mashimo angalau tuvune maji ndio upate time ya kupanda, inaweza kutusaidia.
So tunaomba serikali itusukumie hii mradi ya Thwake Dam, ndio hiyo mradi ya Thwake Dam iishe, tuingie kwa kazi, tulime matunda, tulime mahindi, ndio nchi yetu ikuwa na matunda ya kutosha na ikuwa na chakula ya kutosha.
Natumia pesa mingi sana kila wiki. I use about 1000 liters of water after every 2 to 3 days sababu ya kunyunyisha. Hiyo ni pesa mingi sana, hata ni kujisukuma sababu sitaki siharibike.
Kupungua kwa gharama ya maisha kutaafikiwa pale wakazi watakapokuwa na uwezo wa kutoa chakula cha kutosha, huku wakulima wa Makueni wakiwa na matumaini kuwa mambo yataanza kubadilika ujenzi wa bwawa la Thwake ukikamilika. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.